Jeshi la Lebanon limesema limegundua tani zaidi ya 4 za madini ya kemikali ya ammonium nitrate karibu na lango la bandari ya Beirut, sehemu ambapo ulitokea mlipuko mkubwa mwezi uliopita uliosababishwa na mlundikano wa kemikali kama hizo zenye nguvu kubwa ya kulipuka. Kwa mujibu wa tamko la jeshi lililoripotiwa na shirika la habari la serikali ya nchi hiyo NNA, zinasema kuwa waandishi wa jeshi la Lebanon bado wanalishughulikia jambo hilo.
The United States Federal Bureau of Investigation, the FBI, will soon join Lebanese and international investigators at the invitation of the Lebanese in order to help answer questions that I know everyone has about the circumstances that led up to this explosion, and to work with Lebanese in this regard. And this is just one of the many ways that we're extending our hand to the Lebanese people at this dire time.
Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa na maafisa pamoja na vyombo vya habari mjini humo zinasema kuwa wanaofanya juhudi za uokozi wamesema wamepata ishara ya kuwepo watu chini ya vifusi vya majengo yaliyoanguka na hivyo kuleta matumaini huenda wapo watu walionusurika hata baada ya mwezi mmoja tangu kutokea kwa mlipuko mkubwa kwenye bandari ya mji wa Beirut. Utakumbuka Jumanne ya Agasti 4 mwaka huu wa 2020, mlipuko mkubwa ulitokea katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kuharibu kabisa sehemu kubwa ya bandari ya majengo katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Tani 2750 za ammonium nitrate zilitambuliwa kama chanzo cha mlipuko wa Beirut, ambapo maafisa walisema zaidi ya watu 60 waliuawa na wengine zaidi ya 3,000 kujeruhiwa, huku miili ikiwa imezikwa katika vifusi. Saa chache baadaye, magari ya kubebea wagonjwa yalikuwa yakiwabeba majeruhi, huku helikopta za jeshi zilisaidia kuuzima moto mkubwa uliokuwa ukiendelea kuwaka katika bandari hiyo. Mlipuko huo ulisikika hadi nchini Cyprus, kilomita zaidi ya 200 upande wa bahari ya Mediterania. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, endelea kufuatilia Medani TV.